CCM ni chupa ya zamani lakini ina mvinyo mpya. CCM ni chupa ya zamani lakini ina mvinyo mpya. Wapinzani chupa mpya lakini na mvinyo ulio. Namaanisha nini? Kwamba viongozi wa CCM wote ni rika jipya. CCM inabadili viongozi kila siku. Kwa miaka tu mitano, mimi katika miaka 10 mimi katibu mkuu wa ngapi? Miaka 20 iliyopita nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Unapandishwa kidogo kidogo, wanabadilishana, viongozi wa zamani wanakupisha, unaingia vijana. Uongo kweli? Ndio. Kwa unapoongelea kukua kwa chama cha siasa, uzee au ujana wa chama cha siasa inategemea wanachama na viongozi wake. Lakini baraza la mawaziri la wakati wa Kikwete robo tatu haipo. Watu wanakwenda wakibadilika. Na wakati wa Kikwete tuna utaratibu wa kuacha mmoja wa dawa. Mmoja wa nini? Wa dawa. Mmoja wa dawa mkuchika. Tuchagulieni wana CCM wanaopenda watu. Wana CCM ambao wako tayari kutumikia watu. Wana CCM ambao hawako tayari kutanguliza maslahi yao, ambao hawako tayari kutanguliza maslahi yao binafsi, badala yake wanatanguliza maslahi ya wananchi. Lazima mahitaji ya wananchi yawe mstari wa mbele kwa kiongozi yoyote wa umma. Na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo na tuifanyie kazi, kwamba tuhakikishe tunachagua watu wanaokubalika, watu ambao wako tayari kutumikia. Na nina hakika kwa ahadi zote mlizozitoa hapa, na hakika mtatupatia wagombea wazuri kwenye serikali za mitaa, mtatupatia wagombea wazuri kwenye ubunge. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wetu wa mkoa wa Mtwara ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Mmesema kuna tatizo la changamoto ya upungufu wa pembejeo. Nitumie nafasi hii kuielekeza serikali kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati na kiwango kinachotosheleza mahitaji ya wananchi. Lakini vile vile kuhakikisha pembejeo zetu zinakuwa na bei nafuu ili wananchi waweze kuzimudu. Na hakika serikali itaendelea kulisimamia jambo hili na kutoa umuhimu wa pekee kwa Mtwara vijijini. Nawapongeza ofisi ya chama ya wilaya kwa kuamua kujenga ofisi. Nimeambiwa mmefika hatua ya leo. Chama cha Mapinduzi makao makuu kitachangia milioni 10 katika ujenzi wake.